A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma as-salatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zanguni waumini, na wahusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ucha Mungu ni kitu muhimu sana, ni vazi ambalo tunafaa na tunawajibika kulivaa, vazi la kiroho, vazi ambalo linatuhifadhi kutokana na machafu na maovu na linatukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni vazi ambalo linatuletea mazuri, riski inapanuka, matatizo yanatatuka, na akhera inakuwa kwetu ni kitu ambacho tutastahiki. Bado tungali katika siku hizi za Muharram, siku ambazo tunamkumbuka imamu wetu Imam Hussein alayhi salam na yale yaliyowapata pamoja na wafuasi wake na familia yake. Tukizungumza kuhusu vita vya Karbala, kuna historia na kuna uchambuzi ambao unafaa mtu afanye kuhusiana na yale ambayo yaliyotokea. Ndio tunapoenda kwenye vikao vya majalis hukaa na kusikiliza na kujua yale yaliyopita, yaliyojiri na kuyahifadhi na kuathirika nayo katika nafsi zetu kwa kulia na kwa kuwakumbuka na kukumbuka yale yaliyowapata. Lakini ni vizuri pia kuchambua yale yaliyofanyika, yalifanyika vipi na kwa misingi ipi, na yaliyotokea yalikuwa yamepangiwa toka mwanzo au yalikuja tu. Tukiangalia leo, tuzungumze kidogo kuhusu strategia ya Imam Hussein katika vita hivi. Yani Imam Hussein alipoingia kwenye vita au kabla ya vita alitumia strategia gani? Yani strategia, yani ni mbinu aliyotumia katika kuweza kufikia hadafu na malengo aliyokuwa nayo. Vita sio hivi vya kwanza katika Uislamu na sio vita vya kwanza pia katika maisha, bali vilikuwa kuna vita aina kadhaa ambavyo vilikuweko, lakini vita hivi vya Imam Hussein vilikuwa vinatofautiana na vita vinginevyo ambavyo vilitangulia, kwa sababu ya kuwa vita vya Imam Hussein vilikuwa ni vita ndani ya dini, tofauti na vita vingine ambavyo vilikuwa baina ya imani na ushirikina au baina ya Uislamu na ukafiri, yani baina ya ndani na nje. Lakini hivi vita vilikuwa na changamoto kubwa, kwa sababu vilikuwa ni vita vya ndani, vilikuwa vita ambavyo baina ya watu wanaodai tauhid, baina ya watu wanaodai kwamba wako katika umma, yani ni nani aliyekuwa katika haki? Ni makundi mawili ya Kiislamu kama yanavyodai. Sasa kulikuwa na changamoto, na ndiyo sababu tunampata Imam Hasan al-Askari, asamahani, Imam Hasan al-Mujtaba alipokuwa kabla ya kukata roho ndugu yake ambaye ni Imam Hussein, alikuwa akimlilia na kusikitika na Yeye Imam Hasan akawa anamtuliza, anamwambia tulia, yako ni nzito zaidi. Akawa anamwambia maneno kama haya ambayo tunayasoma, anasema la yauma kayaumika ya Aba Abdillah, yani hakuna siku kama yako, siku yako ni tofauti na siku nyinginezo. Yani wewe vile utakavyokufa hautakufa kama mimi. Mimi nimeuliwa kwa njia fulani, lakini wewe utauliwa kwa njia tofauti, ya Aba Abdillah. Alafu akawa anamuelezea yaztalifu ilaika 30,000 rajulin, yani watakuja kupigana na wewe watu 30,000, yaddauna annahum min ummati jaddina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na watu hawa watakuwa wanadai ya kwamba wao ni katika umma wa babu yetu, wayantahiluna dina alislam, na ya kwamba wao wanafuata dini ya Uislamu. Fayajtamiuna ala katlika, na watakusanyika kwa jambo moja, yani kwa kukuua wewe. Wasafki damika, na kumwaga damu yako, wantihaki haramika, na pia kuwavunjia heshima hurmatika, na kukuvunjia heshima yako, wasabyi dhararika, na pia kuwafanya mateka kizazi chako, wanisaika, na wanawake wako, wantihaki thiqlika, na kupora mali yako. Fa inda dhalika wa fa indaha tahillu baina Bani Umayya bibani Umayya al-la'natu. Na hapo sasa hicho kikundi ndio ni cha Bani Umayya, hapo ndipo watapata laana. Wayamturu samaa, na mbingu itamwaga damu, mvua ya nini, ramadan wa daman, yani ya jivu na damu. Wayabki alaika kullu shay'in, na kila kitu kitakutulia kitakulilia. Min alwuhush, kuanzia kwenye wanyama, fil falawat, ambao wako kwenye majangwa, wal hitanu fil bihar, na pia samaki walioko ndani ya bahari. Sasa hapa tunaona wazi ya kwamba mfano hakuna mfano wa Imam Hussein, yani vita vyake vitakuwa tofauti. Ndio anaambiwa la yauma kayaumika ya Aba Abdillah, njia ya kuliwa tofauti. Lakini kando ya hapo ni watu ambao watakuwa wanadai ya kwamba wako wametokana na umma wa Mtume Muhammad. Kwa hivyo sasa nani atakuwa anajua ukweli? Yani hapa kupambanua na kutofautisha baina ya haki na batil itakuwa ni ngumu kwa watu wengi. Kwa hivyo sasa hapo kutakuwa na tatizo. Kwa hivyo hii vita hivi vilikuwa na changamoto kubwa sana, ambayo ilikuwa ndio hiyo ya kwamba ni vita vya ndani baina ya umma au watu wenye kudai kwamba ni umma wa Kiislamu. Sasa katika hali kama hii ilikuwa ni jambo gani litafanyika? Ilikuwa inabidi kuandaa maandalizi ambayo, kwa sababu maandalizi ambayo yatakuwa haki isije ikapotea na watu wakawa wanaweza kujua haki kwa njia iliyo wazi na ushindi uwe utapatikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemjulisha mtume toka mwanzo, na pia malaika mara nyingi wanamjulisha mtume, na Mwenyezi Mungu hata katika safari yake mtume ya kwenda Mi'raj, Mwenyezi Mungu alimjulisha na kumwambia kwamba yale atakayompata mjukuu wake. Sasa ilikuwa ishapitishwa ya kwamba lazima Imam Hussein atauawa, yani kifo kilikuwa ni lazima. Cheo kile alikuwa atapata huko cha baadaye cha shahada ilikuwa hawezi kupita ila kwa kufa, kwa kufariki shahidi. Sasa ilikuwa na haki hii ilikuwa ndio iweze kusimama. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima kupangiwe strategy ipatikane. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kando na kutaka kujituliza nafsi yake, alitaka kujua sehemu ile ambapo imamu atauawa, na alionyeshwa, alipelekwa akaonyeshwa hapa ndipo atakapouawa, vita vitakuwa hapa na mengineo, na mchanga ndio huu ambao utakuwa umebeba damu yake. Na kando ya hapo pia sio yeye tu, anani Imam Ali pia alijulishwa na Mtume na akawa amejua sehemu ile yale ambayo atakayopata. Kwa hivyo ilikuwa ni nini? Ni lazima kuwe na nini, mambo, mpangilio au strategia ambayo itakayomsaidia Imam Hussein aweze kufikia natija. Yaani kama atafariki ndiyo afariki, lakini afe shahidi, lakini pamoja na hivyo haki iwe itakuwa wazi na ushindi huo utakuwa umepatikana. Yaani hata kama atakuwa ameuawa, lakini ushindi utakuwa ni wake. Na ndiyo sababu Mtume pia katika harakati zile za kuandaa alitumia strategia alianza yeye mwenyewe ndo alianza kutumia strategia ya nini? Ya maandalizi. Katika strategia ambazo Mtume alitumia, ya kwanza ilikuwa ni kufanya habari hizi ziwe zitajulikana mapema ya kwamba huyu atauliwa kidhulma na yeye ndiye mwenye haki na atauawa katika maeneo yapi. Sababu ya kuambia pia maeneo ili wawe watajua vipi watajiandaa na kwenda kumnusuru kule. Yaani hata kabla ya siku ile wawe watu wanajua kwamba huyu atauliwa sehemu inayoitwa Karbala, kwa hivyo watakuwa wanajua na wanaweza kwenda kumhami na kumtetea na kuwa pamoja na kundi lake. Kwa hivyo tunapata ya kwamba yeye Mtume aliandaa maandalizi hayo na kuwaambia watu, na alikuwa akinini, miongoni mwa mambo ambayo ya kuonyesha hisia zake na uchungu ambao alikuwa nao ni kwamba alikuwa, hii ni moja ya strategia ya kufikisha ujumbe, alikuwa analia katika kuelezea kila wakati, alikuwa akilia na akikutana na Imam Hussein pia akimwangalia anaonyesha huruma yake na huku analia pia vile vile. Sasa hiyo ilikuwa ni njia moja. Hii ni strategia ya kuonyesha madhulumia ya huyu Imam Hussein. Kwa hivyo ili ndio ujumbe huu uweze kufika na uweze kuathiri. Hiyo ilikuwa ni njia moja nyingine ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliitumia katika kuathiri watu na kufikisha ujumbe na kumwandalia watu ambao watakaokuja na kumtetea. Vile vile katika mambo ambayo tunapata ambayo yalikuweko ni kwamba kuna hata watu ambao katika wale ambao tunapata walikuwa tayari kunini, waliopata habari kutoka kwa Mtume, kuna mmoja anaitwa Anas ibn al-Harith al-Kahili. Yeye alienda huko Karbala hata kabla ya Imam Hussein kufika, alikuwa anajua. Kwa sababu nini? Tukirudi kwa nini ya Imam Hussein, Imam Ali alayhi salam, tunapata kwamba Imam Ali alayhi salam pia vile vile, kando na kuwa alikuwa amejulisha watu, yani aliwajulisha yale atakayotokea, alafu na kando ya hapo pia alifanya nini? Aliwapeleka watu. Tunakuta ya kwamba Imam alayhi salam anawapeleka baada ya kuwa Imam ametoka huko kwenye vita vya Siffin, aliwachukua masahaba wake na akapita sehemu ile na yani badala ya kupita sehemu nyingine akawapitisha Karbala na akawa anawaonyesha maeneo haya, na Imam Hussein akawa anamlilia na akionyesha sehemu hii ya kwamba hapa ndipo atakapouawa Imam Hussein alayhi salam. Na inasema kwa mfano Imam Ali alayhi salam akawa anawajulisha ya kwamba hapa ndipo Huyu atauliwa, hapa ndipo watafanywa mateka, hapa ndipo ndiyo yatatokea. Na huku akilia akawa anaulizwa, ehe, haya yatakayotokea yatatokea lini? Akaelezea yatatokea mwaka, akaelezea siku na pia hata wakati, ya kwamba itakuwa ni wakati fulani wa alasiri ndipo ambapo imamu atakapokuwa atauawa. Sasa kwa hivyo aliandaa watu. Alafu kando ya hapo akaitisha kijiti, na mahala ambapo Imam Hussein atauawa akapigilia kijiti kile na akasema hapa ndipo atakapouawa. Kwa hivyo akaweka alama, na hata kuna mwingine anasema ya kwamba hiyo alama baada ya kuwa Imam Hussein ameuawa, aliona ilikuwa mahala pale pale ambapo Imam Hussein alikuwa ameuawa. Kwa hivyo alikuwa ameandaa watu wawe wanajua sehemu waijue na wajiandae. Na huyo ambayo nimesema Anas Ibn Harith al-Kahili pia alikuja kabla, na ilikuwa ni mzee, alikuwa ni katika masahaba baada ya kuwa mtume amemjulisha, alikuwa ni katika masahaba akiwa na miaka karibu 90 na zaidi, alikuja akajiandaa. Bali pia inasemekana ya kwamba kina Habib ibn Madhahir walikuwa tayari na kundi lake walikuwa tayari wameshafika na kundi lake, hata kama labda yeye alikuja baadaye kulingana na riwaya zingine, ni kwamba alikuwa na kundi ambalo lilikuwa tayari liko tayari linasubiri Imam Hussein. Yaani ni mambo yalikuwa yameandaliwa toka zamani na wanajua yale ambayo yatakayofika. Huyu Anas ibn al-Harith anasema ya kwamba sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema ya kwamba inna Allaha inna ibni hadha, ya kwamba huyu mwanangu yani al-Hussein yuktalu bi ardhin yuqalu laha Karbala. Anawaambia mapema, faman shahida minkum dhalika falyansurhu. Unaona, mtume anaandaa mapema majeshi wa Imam Hussein, yani mwenye kushuhudia atakayekuwa nyakati hizo basi na amnusuru. Fakharaja, kulingana na hadithi inaendelea inasema, fakharaja Anas ibn al-Harith al-Kahili fakatala ma al-Hussein. Alisubiri mpaka siku hizo, akaenda akiwa na miaka karibu 90, ni mtu mzee. Na pia kuna wengine ambao tumesema au kama vile Habib ibn Madhahir walikuwa wanajua na watu walikuwa, yani ni mambo ambayo yalikuwa yakizungumzwa katika jamii ya Kiislamu. Sasa tukisonga mbele katika strategia pia zingine ambazo zilitumika, ziko nyingi ambazo zimetumika, lakini sasa turudi tuingie kwenye uwanja Imam Hussein, kwa sababu ilikuwa ni vita vya kidini na kama tulivyosema kulikuwa na changamoto ya kuweza kujua nani mwenye haki na asiyekuwa haki, na pia kulikuwa na nini, wao walikuwa wakitumia habari za uongo, yani manini kama vile siku hizi kuna njia za media za kupeleka habari za uongo, pia wao pia walikuwa wanajaribu kuelezea mambo kinyume na kuonyesha kwamba wao ndio wenye haki, Banu Umayya ndio wenye haki, na ya kwamba Imam Hussein hana haki na kwamba ametoka kinyume cha nini, kiongozi wa Kiislamu. Kwa hivyo yeye anastahiki kuuawa. Sasa Imam Hussein miongoni mwa vita nini, mambo ambayo alitumia ya kwanza katika vita, strategia ambayo alitumia ni kwamba hakuingia kwenye vita. Hata wale walipotaka kuingia, yani anze vita, hata wafuasi wake walitaka tuanze tuwapige kwa sababu kuna nafasi, fursa kama hii tunaweza kuingia kuanze kuwapiga. Imam Hussein alikataa na akawa anasema ya kwamba hapendi kuwa yeye ndiyo mwanzilishi wa vita, hata ingawa ndio wamefika na mambo yako dhahiri, lakini sio yeye awe wa kwanza kuwa atatupa mshale. Na hii strategia wanaita counter attack strategy, au kwa Kiarabu al-strategia al-mudad. Yani kwanza lengo lake ni kwamba pia umfahamu adui, ujue nguvu zake, ujue malengo yake, ili uweze kumvamia kinyume cha vile, yani kwa njia ya dhidi ya kinyume, kinyume cha vile yeye anavyokuwa akija. Sasa kwa njia hii utakuwa umemweza, kwa sababu Unaweza kumnyang'anya silaha yake bila yeye kutambua au bila kuwa iko tayari. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa strategia ambayo aliyotumia Imam katika mambo hayo. Sasa Imam katika kuandaa pia, kando ya hapo, kuna mambo mawili ambayo alitumia. Jambo la kwanza ni kwamba kulikuwa kuna strategia ya vita vyenyewe, vita vya makabiliano, na kulikuwa kuna vita vya kifikra na vya kiakida. Yani sasa kwa upande huu ni lazima awe atajiandaa fikra yake, akida yake itakuwaje ndiyo yenye kushinda, na watu wawe wataweza kujua haki na kuelewa mambo. Na ama kwa upande wa kivita, hata kama labda atakuja kushindwa, lakini hatashindwa kwa wepesi, kwa sababu lilikuwa kundi lenye nguvu na walikuwa ni wengi. Sasa Imam alipofika kwanza katika pale, kitu ambacho alichofanya ni kwamba alifika tarehe 2, na jeshi la kwanza lilipokuja lilikuja tarehe 3. Sasa yeye mwenyewe alipofika pale alianza kuandaa, kwa sababu na katika mahali ambapo aliposhuka kwanza ilikuwa ni lazima ashuke mahali ambapo pana usalama, pana uwezo wa kuhifadhika na hawezi kupigwa kwa wepesi. Kwa hivyo alichukua upande wa kaskazini, sehemu ambayo nyuma yake kulikuwa na vilima kadhaa, ambapo upande wa nyuma inakuwa ni vigumu adui kuja kuingia. Alafu kisha alichimba khandak upande wa nyuma na kiasi kikubwa akapanua kiasi kwamba ambacho hata farasi hawezi kuruka kutoka kule, na pia kwa undani akawa ameifanya kuwa ni ndefu. Na siku ya Ashura aliweka moto ndani yake. Usiseme ya kwamba je, kwani silikuwa ni jangwa? La, ilikuwa si jangwa vile wanavyo watu wanafikiria ati kwamba jangwa kabisa. Kulikuwa na miti, hata ndio unasikia kwamba wengine walikuwa wakijificha nyuma ya mitendo kama Abbas, Abul Fadhl Abbas, walijificha nyuma ya mitende ndio wakaja wakampiga, na kulikuwa na miti na nini. Kwa hivyo aliweka moto sehemu hizo, na wakawa wametaka hata, alafu akaweka hema za wanawake zikawa nyuma, alafu kuna hema za Bani Hashim, alafu mbele kabisa na hema za masahaba zikawa zimewekwa, ndio wasije wakawa watapita, na mbele kabisa kukawa na hema zile za uongozi. Abul Fadhl Abbas akawa yeye hema yake ndio ile iko mbele, au hema zao ziko mbele ndio kuchunga. Na pia inasemekana pia akaweka pia handaki nyingine upande huu, bali upande huu mwingine pia upande wa kushoto kukawa kuna nini pia akaweka hema nyinginezo ambazo zilikuwa hazina watu, ili wale wakija wakifikiria kwamba kuna watu, kuwe kuna hii njia ya kuwaua kwa njia kwa kupitia hizo hema, wakifikiria kuna watu au atuseme wao wa majeshi wao wamejificha kule ndio waweze kuwavamia. Sasa tukirudi ni kwamba katika miongoni mwa mambo ambayo hata unakuta walijaribu hata kabla ya vita, huyu akina Shimri walitaka kuvamia upande wa nyuma, akakutana na moto huko nyuma, akawa ndio anazungumza, anamwambia ya Hussein, ataajalta binnar kabla yaumi alqiyama. Akamwambia ewe Hussein, umeharakisha moto kabla ya siku ya kiyama, kwa sababu walikuta kule kwenye handaki kuna moto, hawawezi kupita, hawawezi kuwavamia. Imam Hussein akasema man hadha kaannahu Shimr, ya kwamba huyu ni nani? Kana kwamba huyu ni Shimr ibn Dhiljawshan. Qalu na'am, wakasema ndiyo ni yeye. Qala yabna ra'iyatul ma'za, yani ewe mwana wa mwanamke ambaye ni mchungaji wa mbuzi. Anta aula biha siliya, wewe ndio unastahiki zaidi kuingia motoni. Na ikawa Muslim ibn Ausaja anasema da'ni hatta armihi, anasema ya kwamba niache nimpige kwa mshale mara moja kwa mfano au mkuki. Fa innal fasik min a'da illa, kwa sababu huyu fasiki ni katika maadui wa Mwenyezi Mungu, wa udhamai aljabbari, na yeye huyu ni kiongozi wao, kwa hivyo tukimpiga tutakuwa tumewashinda zaidi. Kad amkana Allahu minhu, Yani Mwenyezi Mungu ametuwezesha tunaweza kumfanya chochote sasa hivi, yuko mikononi mwetu. Faqala al-Hussein, Imam Hussein akasema kwa kutumia strategia ambayo tunasema maneno haya, qala la tarmihi fa inni akrah an abda'ahum biqital, ya kwamba muache usimpige kwa sababu mimi nachukia nifanye nini, kuwa mimi ndiyo wa kwanza wa kuwapati nini, kuwatupia au kuwapiga. Yani akikusudia kwamba kama pia ni kutimiza hoja, baadaye wao ndio itakuwa wana hoja, kwa sababu sio sisi tulianzisha. Kisheria ni kwamba wao ndio watakuwa wachokozi, sio sisi. Lakini akianza itakuwa yeye ndio kama mchokozi na yeye ndio atakuwa lawama inarudi kwake. Kwa hivyo anachunga pia hukumu za kisheria pia kwa upande huo, na pia vile vile hiyo ni strategia ambayo ya kuweza kuwajua wale wakianza watakuwa nguvu zao zikoje, kwa sababu wanaonyesha kwa kudhihirisha wanapoanza vita vyao. Hii ndiyo hali ambayo ilikuwako. Pili, strategia nyingine ambayo aliyotumia Imam ni strategia inayoitwa strategia ya tadad, yani kwa Kiingereza wanaita polarity strategy. Yani kwa upande huu ni kwamba nukta ambazo zilizoko katika strategia hii ni kwamba unajaribu usianze vita mpaka umtoe adui mahali alipojificha, uweze kujua adui yako ni nani, umbainishe, umfahamu na ufahamishe watu waweze kujua adui ni nani na ya kwamba mwenye haki ni nani. Na pia vile vile uweze nini kuonyesha haki uko wewe ndio uko na haki kwa upande huo. Hii ni katika vita vya kawaida na vita vya kidini. Kwa upande wa kifikra lazima uhakikishe jambo hili la kifikra liwe liko wazi, yani watu waelewe kifikra ya kwamba huyu ndio mwenye kudhulumu, huyu ndio mchokozi, yeye anajificha katika maneno gani, maneno haya ndio anadai ya kwamba yeye ni fulani na hali ya kuwa si yeye na mengineo yote. Kwa hivyo inabidi yeye atumie njia hii ya kufanya mambo kama haya. Katika mambo kama haya inakuwa ni kazi pia, kwa sababu hawa walikuwa ni watu ambao wanadai ya kwamba ni Waislamu, na kwa hivyo wanaswali, wanaonekana wakiswali, wanapiga shahada, wanaonekana katika mambo kama ya Waislamu wengine. Sasa utajuaje huyu ndio sawa ama huyu ndio si sawa? Kwa hivyo inabidi uelezee kisawasawa na kuonyesha haki iko upande gani, na hii ndio ilo jambo ambalo Imam aliyetaka kuonyesha. Na katika tafsiri kuna tafsiri ya aya, aliulizwa Imam kuhusiana na aya hii maana yake inasema nini, ndio akafafanua, inaelezea jambo hili. Anasema kuna aya inasema hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, yani kwamba hawa ni watu wawili wenye kugombana, wamegombana kuhusiana na Mola wao. Falladhina kafaru kuti'at lahum thiyabu min nar, na basi wale ambao wamekufuru Mwenyezi Mungu, yani wamekatiwa, wamepatiwa, wameshonewa tuseme nguo za moto. Yusabbu min fawqihim fawqi ru'usihim hamim, na wanamwagiliwa hamim, yani ya moto huko kwenye vichwa vyao. Fakala, akaulizwa maana yake, tafsiri yake, anasema nahnu wa banu Umayya ikhtasamna fillah, yani kwamba sisi na Banu Umayya tumegombana kuhusiana na Mwenyezi Mungu, katika Mwenyezi Mungu. Qulna sadaqa Allah wa qalu kadhiba Allah, si tumesema Mwenyezi Mungu ni mkweli, amesema ukweli, wao wanasema Mwenyezi Mungu si mkweli, ni muongo. Fanahnu wa hum alkhasmani yauma alqiyama, sisi ndio wenye kugombana si au khasmani siku ya Kiyama. Sasa Imam Hussein katika harakati zile alizotumia katika kuhakikisha jambo hili limekuwa sawa, mwanzo kabisa alitoa khutba kabla ya vita, khutba ndefu mara kadhaa. Alitoa khutba ya kwanza, kisha akaenda mahala pengine pia na farasi wake pia akatoa khutba na kuwaelezea haki zake, akiwauliza pia kwa ushahidi ya kwamba kilemba hiki nimevaa ni kilemba cha nani? Wanasema cha Mtume. Upanga huu ni wa nani? Pia ni upanga wa Mtume. Na mambo mengi ambayo alikuwa akiuliza, wakikubali basi kwa nini mnapigana nani? Hoja alikuwa akizitimiza hiyo kwa upande mbili, yani kwamba yeye anajaribu kuwapa majeshi wake moyo, na kwa upande mwingine pia anataka kufikisha haki iweze, fikra iweze kuwa iko wazi, akida iwe iko sawa. Alafu pia kando ya hapo pia sio yeye peke yake aliyetoa khutba, katika maswahaba wake kuna waliojitolea kuzungumza na wakatoa khutba. Kuna Burair, kuna Zuhair ibn Qain, yeye pia walitoa khutba. Kando ya hapo, ili kutimiza jambo hii, hii ndio strategia ambayo alikuwa anaitumia. Kwanza kumtoa adui katika mahali ambapo alipojificha na kuweka mambo wazi. Alafu pia vile vile kuna nini, laana alizitoa. Kuna watu ambao aliwaalaani hapo hapo na laana zikashuka, kuonyesha kwamba yeye ana uhusiano na Mwenyezi Mungu na jambo lake ni la haki, ni la kweli. Watu kadhaa aliombea laana. Kando ya hapo pia katika vita kuna watu ambao walifaniana nini, laan, yani au kuwapizana. Akasema wakawa katika wale walipigana, na ikawa katika kuwapizana, kisha wakaupigana, yule akawa katika kundi lile wakawa wameuawa, kuonyesha kwamba hawako kwenye haki, waliapizana. Yule ambaye yuko kwenye haki atamuua yule ambaye hayuko kwenye haki. Sasa haya ni mambo ambayo yote yalikuwa ya kuthibitisha. Haya ni kando na mambo ya vita. Kuna vita ya kukabiliana na hii sasa ni mambo ya kiakida na kifikra, ndio iweze kutimia haki yake ya kwamba hii yeye ndio mwenye haki na yeye ndio anayestahiki. Kwa hivyo Imam alitumia mbinu hizi pia katika mambo ambayo au katika vita hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alhamdulillah. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah, na wausieni ndugu zanguni waumini, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuweze kuachana na maovu ya dunia. Tunaambiwa ya kwamba waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, ya kwamba mwenye kumcha Mwenyezi Mungu anampatia mambo mawili, anakupatia njia ya kutoka kwenye shida unapokabiliana na shida na pia vile vile anakupatia nini? Riziki kwa njia ambazo hautarajii. Hii ni kwa ajili ya kujinini, kufanya takwa na kujiepusha. Tukiendelea na yale ambayo tumesema kuhusu strategia za Imam Hussein katika vita, tumepata hizo mbili ambazo alizitumia, na strategia nyingine muhimu ambayo twaweza kutaja zilikuwa nyingi, lakini sasa mimi naenda kwa ile ya mwisho ambayo ndiyo muhimu, labda kukamilisha, ni kwamba Imam Hussein alijua ya kwamba atakufa kabla, alijua kwa sababu sha Allahu an yarani katila, Washaa Allah an yarahunna sabaya, yani Mwenyezi Mungu ametaka ya kwamba anione nimekufa shahidi, na Mwenyezi Mungu amependa awaone wanawake hawa wakiwa mateka. Hilo lilikuwa ni jambo, ni mashiatullah, ni utashi wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Sasa kuna vitu viwili, kuna vita na kuna mapambano. Kuna vita yani ambavyo watu wanapigana, na kuna mapambano ambayo watu wanapigana pia, ni vitu viwili. Sasa kuna msemo ambao wanasema, au hii strategia wanaipatia jina la strategia shamila kwa Kiarabu, au kwa Kiingereza wanasema grand strategy. Grand strategy ni ambapo wanasema lose the battle but win the war, yani ushindwe, hamna shida, ushindwe katika mapambano, lakini vita umeshinda, wewe ndio mshindi. Sasa hii njia ni vipi mpaka mtu awe ameshinda huku na ameshindwa huku? Ni njia ambayo uhakikisha ya kwamba fikra yako, akida yako, ujumbe wako, hadafu zako umeweza kuzifikia, hata ingawa labda mwisho umeuawa, yani umekatakatwa, umeuliwa, hauna tena uhai, lakini malengo yako, sauti yako ndio imefika juu. Wewe ndio una furaha katika vita vile. Wenzako wanatoka wakiwa na majonzi, hata ingawa wamekuua, lakini ni mwili wako tu ameuchukua, lakini ushindi ni wako. Sasa hii ndio ilikuwa strategia ya mwisho, na hii ndiyo muhimu, na ndio sababu tunakuta kauli moja muhimu tu wakati Ali Akbar alayhi salam, baada ya kuwa baba yake wakiwa njiani, alisema ya kwamba nimeota. Akasema umeota nini? Akasema ya kwamba nimeona ya kwamba kuna mtu au mpanda farasi, kitu kama hicho, anasema yuko nyuma yetu, anasema ya kwamba alqaumu yasirun wa almanaya tasiru maahum, yani kwamba hao watu wanaenda na kifo kiko nyuma yao kinawafata. Aha, akamuuliza yule mwanawe Ali Akbar akaelewa, yani maana yake ni kwamba tunafariki sasa hivi. Baada ya muda akamuuliza awalasna ala alhaq, je hatuko kwenye haki? Muhimu ni hilo, tuko kwenye haki? Akasema ndio, tuko kwenye haki. Basi akasema fala nubali awaka almautu alaina au wakana alaihi. Sasa kwa hivyo hatujali sasa, maadamu tuko kwenye haki ya kwamba kifo kituangukie au sisi tukiangukie. Kwa lugha ya nyingine hiyo ni kwamba sisi hatujali tumeshinda katika mapambano au tumeshindwa katika mapambano. Muhimu ni nini? Ni kwamba tumeshinda katika vita. War, sisi ndio tumeshinda. Ama battle hatujashinda, hiyo sio muhimu. Kuuawa si muhimu, lengo ndio muhimu, tuwe tumeshinda. Kwa hivyo hiyo ndiyo strategia waliotumia. Ama maadui, nikitaja maadui, miongoni mwa strategia ambazo walizokuwa wakizitumia ni strategia ambayo inaitwa blockade strategy, yani strategia al-hisar, yani na hii wanatumia sana hata katika maisha ya sasa hivi. Hata tukirudi kwa mfano kama Irani na Amerika na nchi hizi za manini, njia ambayo wanatumia ni hii ya kuweka vikwazo, kumbana mtu, kumshinda, yani kumweka kwa njia ambayo hana uwezo wa kufanya na kupata mahitaji yake yale ambayo anahitajia ya lazima, kiasi kwamba analazimika kukubali mambo ya masharti na mengineo. Hii strategia al-hisar, yani strategia ya kubana, ya kufungia, hiyo ilikuwa ikifanyika, na ndio tunaona Imam Sadiq alayhi salam anasema Allahumma salli ala Muhammad wa katika Tasua anasema Tasua yaumun husira fihi al-Husayn, Yani Tasua ni siku ambayo Imam Hussein walibanwa, walifanyiwa nini hiyo strategia wa ashabahu bi Karbala, huko Karbala ijtama alaihi khailu ahli Sham wa anakhu alaihi, majeshi na nini na farasi zao walikuja kwa wingi wakamzingira huko katika Karbala siku hiyo wa kutoka Sham. Wafariha ibn Marjana, huyo akafurahi sana wakiwa na Umar ibn Saad ya kwamba sasa Imam Huseini hana mtu wa kumsaidia, hana njia ya kutoka pale. Hiyo ilikuwa ni strategia ya kumbana. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ndio hiyo, na inatumika na katika mambo mengi. Kwa hivyo ni vizuri kujua hizi strategia utakapokuwa ukisikiza kwa mfano habari na nini na mambo yanavyoendelea, unakuwa na uwezo wa kufanya nini, kuanalyze maneno, sio kusikiza kisa tu au mambo vile yalivyoendelea kihistoria bila kuelewa undani wake. Na kuna pia wanawake walikuwa ni katika strategia ya Imam Hussein kwa sababu waliingia pia, na kuna Bibi Fatima, Bibi Zainab ambao waliingia katika ulimwengu ule wa kutetea fikra na kupinga fikra zile za uongo ambazo zilikuwa zikitengezwa dhidi ya Imam Hussein, ya kwamba yeye ni khariji, yeye ametoka kinyume cha imamu na hawa ni watu ambao wametoka Turuki, Dailam, nini kama hao sio Ahlul Bait. Allahumma salli ala Muhammadin Rasulillah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala amiril mu'minin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-janna.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى محمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والحجة القائم ابن الحسن عجل الله فرجه وسهل الله تعالى مخرجه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات.